Kijiji hiki ni changu mimi.
Pole pole mwanangu, unaosha uso na maji ya moto kwa sababu ya mimi. Pole mwanangu,
Asante mama.
pole. Karibu nyumbani.
Hapana, niache tu niendelee na safari yangu. Asante sana.
Nitakupata wapi babangu?
Jali mama.
Sina zawadi ya kukupa, si ungebaki hapa nikakupata binti yangu.
Dada. Halo dada.
Staki.
Sasa hizi.
Ongea hapo, unasema.
Naomba usogee basi.
Ongea, una shida gani kwani?
Kwani kuna nini hapa mama? Eh?
Wewe huwezi kuelewa matatizo yaliyopo hapa kijijini. Eleza shida yako, una matatizo gani nataka kuondoka?
Kwa sababu amepita binti hapa, nimemwita, amenikimbia, na wewe pia unaniambia nieleze shida zangu kwa uko pima mbili.
Nakusikia yote utakayoongea. Niambie, unasemaje?
Au kwa sababu mimi mgeni mamangu, nahitaji msaada wako mama.
Eh? Mgeni?
Ndiyo.
Kwa hiyo una matatizo gani?
Mama, ni historia ndefu sana.
Basi kama historia ndefu, hebu chukua begi lako twende zetu nyumbani. Utaenda kunieleza vizuri.
Mama, kwani hapa kuna kitu gani?
Chukua begi tuondoke. Utaenda kuyajua huko huko.
Sawa mama.
Mzee. Naona usharudi.
Oh mama.
Rudi.
Ah. Mama, nimefika hapa natoka mazoezi, mlango umefungwa.
Si unajua kule ndio jikoni kwenyewe kwa kupika pika. Ukikaa kule mida mirefu huku, ukiacha mlango wazi, unaweza ukakuta na vitu hamna.
Kika maji imenibana. Naam.
Sasa leo nataka tuongee mwanangu, maana tokea nilipokuokota hatujazungumza chochote. Sasa nataka uniambie kitu kimoja tu. Kati ya wewe na nyumba ile pale mna mahusiano gani?
Yeah. Ni kweli tuna mahusiano. Na ulihitaji historia yangu muda mrefu sana tangia siku ulioniokota. Naamini kwamba leo ile siku ya kukupa historia yangu imefika. Acha tu nikwambie. Kusema kweli mimi natoka Zanzibar. Yule aliyekuwa anaishi katika nyumba ile ni dadangu pamoja na shemeji yangu. Cha kusikitisha zaidi, nafika pale mlango umefungwa na komeo kabisa. Alipita mdada wakati niko pale, nilimwita alinikimbia. Punde si punde tu Ndio ukatokea wewe na ukanipa msaada.
Sasa sikiliza nikwambie. Mazali nimeshajua kati ya wewe na wale, yule ni dada yako na yule ni shemeji yako. Msaada wangu mimi umeishia hapa. Ninachoomba sasa hivi ufunge safari uondoke zako.
Kwani kuna kitu gani mama?
Sitaki kujiletea matatizo ndani ya familia yangu.
Hapana mama, please usiongee hivyo, naomba.
Sikiliza nikwambie.
Naomba mama. Mimi nitakwenda wapi? Hapana mama.
Yaani kuna matatizo makubwa yanatokea hapa kijijini yanasababishwa na nyumba ile pale. Yaani sitaki kabisa. Yaani naomba tu uondoke.
Nitakwenda wapi mimi? Eh? Vipi?
Ah, mamangu huyo.
Mwanangu, Mbona hivyo? Yaani unatoka hata ujue hata kufagia fagia.
Mama naye ushaanza hivyo. Mimi mzako maisha hata sijazoea. Nishazoea kufuliwa, kuchotoa maji, ni kuoga tu na kusoma basi. Ah, maisha kufagia mimi hata sasa utashika fagia unishikishe nifagie.
Inatosha. Jua unazungumza na nani? Mimi ni mamako.
Ndiyo mama, tuachane na hayo. Nataka nikuulize swali. Toka mama nirudi mamangu kutoka shule. Na kwa mamangu ni mtu wa mawazo, hakuna furaha, hakuna kicheko. Wakati zamani kutoka shule unakuta una mawazo na una kicheko. Niachana na hayo. Mama, mjomba yuko wapi? Toka rudisha mjomba sijawahi kumwona hata siku moja. Nataka uniambie mama mjomba kaenda wapi?
Mwanangu, mjombako kaondoka, kenda angalia maisha sehemu nyingine.
Maisha gani mama mjomba akatafuta kati tushazoea maisha yetu hapa nyumbani? Mimi nataka uniambie mama mjomba kaenda wapi? Hamna kingine chochote. Maana nishamzaa mjomba wangu yeye ananifundisha kusoma, tunakinana tunacheka basi. Ila swala sio mjomba kana kutafuta maisha hata silitaki.
Hapa kijijini mwanangu kuna matatizo. Kuna matatizo, nimeona heri mjombako aondoke akaangalie maisha, amerudi nyumbani Zanzibar.
Hata sijapenda.
Hujapenda sasa tufanyeje? Hujapenda, nakwambia kuna matatizo. Nisikia mwanangu.
Matatizo gani tena